Shalom guys, karibuni tena kwenye video yetu nyingine. Mimi naitwa Jacqueline.
Na mimi naitwa Justin.
Pamoja ni JJ Family.
JJ Family. Kwenye video ya leo kuna mambo mazuri sana. Wanasema usije mjini. Yes, kwenye video ya leo tunataka tukupe story jinsi ambavyo tulitaka kutapeliwa. Kila mmoja kwa wakati wake. Mama hapa ana kisa chake cha utapeli ambapo alidhani ataingiza mamilioni, na mimi kuna kisa changu ambacho nilidhani nitauza mzigo.
Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kabla hatujaendelea, tafadhali naomba subscribe, lakini pia usiache kutuachia maoni kwenye sehemu ya comment.
Ya, na kutupa ushauri mdogo mdogo kama hivyo au story ambayo unataka tuongelee.
Yeah, of course. Topic yote unayohitaji unaweza ukatuambia, then tukaruka nayo hapa JJ Family.
Hebu tukaruka naye kabisa.
Tuanze na story ya nani? Ya kwako?
Ya kwangu.
Ya kwako sababu ndio ilianza. Kwa hiyo tuanze katika mtiririko maalum.
Ah, okay.
Yeah.
Hivi nitakuwa nakumbuka vizuri kabisa eh? Au mtu akitapeliwa usahau.
Akumbuka. Huwezi kusahau, wewe tupe story ilikuwaje?
Okay. Nakumbuka siku hiyo ulikuwa umetoka, si umeenda wa.
Nilikuwa sio nilikuwa nimeenda kule kazini.
Ah.
Sio kazini.
Ah, ulikuwa bado hujaanza kwenda kazini.
Okay.
Kama ulikuwa hujatoka umeenda si kipindi kile kwa nani yule MC, si ni yaani sikumbuki vizuri fresh.
Yeah, siku hiyo nilikuwa nimeenda kuonana na MC mmoja hivi.
Yeah.
Yeah, ndio siku hiyo.
Sasa nimekaa. Actually mimi babangu ana shule, umeona eh? Sasa kuna kipindi nikaa naendaga pale shuleni kwake na kakaa kidogo nini. Kwa kuna mwalimu mmoja nilikuwa namjua. Japo hatujawahi kubadilishana namba au nini. Yaani kwa tunamjua, alafu pia alikuwa ni kama vile ni mtu wa Arusha.
Yeah.
Haya. Kwa hiyo siku nimekaa mwenyewe nilikuwa si naangalia ni movie pale. Ulikuwa umeacha DPC. Nikaa naangalia movie. Nilipokuwa naangalia movie nikaona simu imeingia, nikapokea, halo halo. Mimi naitwa fulani, nimepewa namba na baba yako. Sasa kuisikiza sauti naikumbuka kabisa, yani na relate na yule mwalimu wa kule shuleni.
Na yule mwalimu kwenye shule.
Ehe. Ah, nimepewa namba na babako, nimeambiwa nikutafute. Nikamwambia ehe, una shida gani? Akaniambia mimi kuna biashara nilikuwa nafanya, alikuwa anafanyaga si rafiki yangu, si dadangu. Sasa amesafiri. Kwa kama amesafiri, nikaona hii fursa isitupite, nikaona nikushirikishe kwa sababu ni mtu ambaye nakufahamu. Hii fursa ifanyeje? Tupate hela wote kwa pamoja. Nikakaa vizuri. Tena
Waswahili wanasema ukiitwa kwenye fursa, jua wewe ndio fursa.
aisee, yani alinisuka kiasi kwamba yani niliamini kabisa leo napokea. Ilikuwa si kama sio milioni 8 ni milioni 6.
Ndani ya muda mfupi. Ukasema jiji la Dar hakika kuna mzunguko wa fedha.
Aisee. Ah, kuna watu matapeli jamani.
Hebu kwanza tueleze alikuambia nini huyu mtu na hii milioni 8 ambayo ingekuwa mezani, ambayo ingeingia kwenye akaunti yako hivi punde na kubadilisha mustakabali kabisa wa maisha yako, ingekuja vipi? Hebu tueleze hapo.
Kwa baada ya kunipigia simu hivyo, akaniambia kuna mdada alikuwa anafanyaga biashara na masista. Ama masista wanatokea nje kwenye shirika fulani vile msaada. Wanakujaga huku Tanzania kuja kusaidia watoto yatima. Kwa hiyo huwa wananunua maziwa yale ya unga kwa bei ya jumla. Kwa hiyo wewe unaenda kutafuta duka ambalo linauza maziwa ya bei ya jumla kwa bei ambayo unaijua wewe. Wakikuuzia kwa bei ya jumla, maana hapo utaangalia mwenyewe uongeze bukubuku au jerojero, yaani utajua namna ya kupata hela hapo. Na wanachukuaga maziwa mengi sana, maziwa unakuta mpaka 200 au 100. Na kabla ya kwenda kuchukua maziwa, unakuta ukishaenda kuchukua maziwa ukifunga huo mzigo, unakuja kuwakabidhi, wanakupa hela cash pale pale.
Pale pale.
Umeona? Kwa hiyo ni wewe na hesabu zako. Nikamwambia ah. Sasa kaniambia subiria kwanza kidogo nikutumie namba ya sister ili aongee na wewe. Sasa mimi yani unajua muda mwingine akili inacheza, ila kuna muda mwingine naambia ah, hii ni hela bwana we.
Unaona hela hii jamani. Nisiwe bongolala hapa mjini. Fursa hizi.
Nikampigia simu baba ili kumuuliza kuna mkaka yote umempa namba yangu kweli? Baba akawa naye hapokei. Uje siku ya kufa nyani bwana. Miti yote inateleza.
Inateleza.
Nampigia baba, baba hapokei. Nikasema baba naye sijui, lakini mimi baba sijawahi kusikiaga amegawa namba yangu yani from nowhere hivi. Basi kweli akanirudia akaniambia namba ya sister hii hapa. Kwanza kabla namba ya sister aliniambia ile sehemu ambayo anaenda kuchukua maziwa ambayo alikuwa anachukulia yule dada, alikuwa sio anaita dada Grace, sio dada Neema ambaye amesafiri, namba yake hii hapa, lakini hizi kazi zinafanyikaga kwa kibali. Umeona? Kwa hiyo nikampigia mbaba ambaye aliongea kama mtu mzima kwamba mizigo ndo tunachukulia kwa sio kwanza mizigo.
Kibali tunakatia kwake ili uweze kufanya kibali ya masista, kwa sababu masista yule Neema alikuwa na kibali.
Mm.
Umeona? Nikampigia yule baba. Yule baba si anaongea Kichaga.
Mm.
Halo mwanangu. Sijui nini nini.
Ukaona okay, huyu ni mtu wa nyumbani kabisa. Hapa niko salama. Eh?
Halo mwanangu, nikamsalimia shikamoo marhaba. Basi nikampa maelekezo, nimepigwa simu na fulani fulani.
Mm.
Nimeambiwa unakataga vibali vya hivyo vya kwanza ni yaani ninachanganya story kidogo 80 guys. Alikuwa ndo huyo yeye anauza maziwa.
Mm.
Nikaambia nimeambiwa nikutafute wewe unauza maziwa kwa bei ya jumla. Nahitaji maziwa fulani na fulani fulani. Nahitaji kopo ngapi ngapi. Ilikuwa ni kopo kama sio 300 ni 500. Kwa maana yake anachanganya yeye.
Mzigo wa kutosha. Sema nichanganyie hapo eh. Mzigo wote uwepo.
Akaniambia usijali. Aha, na yeye anajifanya anakumbuka.
Mm.
Nyie ndo wale mnaofanyaga biashara na masista eh?
Mm.
Nikaambia ndio, nimeagizwa na fulani fulani kwamba unifungie mzigo na kuja kuuchukua hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Okay. Akaniambia basi sawa, subiri kidogo. Maana kuna mzigo ulikuwa unafanyaje? Kuna mzigo ulikuwa unashuka leo. Hivyo nataka niuhakikishe. Kwa hiyo umeona? Akasema subiri nitakurudia kidogo maana mzigo ndio ulikuwa ndio mzigo unashushwa hapa ni sasa hivi.
Mm.
Nikasema haya. Kumrudia nikamrudia yule kaka. Yeye hapo sasa simu zikaanza kuchanganya. Movie nimestopisha.
Mm.
Yaani naona kabisa ile hapa.
Unaona jioni hii inaweza ikawa nzuri kwangu hii.
Yaani nikachukua hadi karatasi na pen.
Mm.
Nikaanza kupiga hesabu kwenye maziwa haya kama anauza bei ya jumla 22,000. Mimi nikaweka 23,000, maana yake kwenye kila kopo unapata sijui faida 8,000, sijui faida shilingi ngapi.
Mm.
Haya, baadaye na masista na yenyewe akija kukulipa hela yao. Kwa hiyo kwa ninakuwa naona kwa ile mkaka aliniambia tukiingiza hiyo hela tunagawana pasu kwa pasu kwa sababu nakupa deal tunagawana.
Mm.
Kuangalia ile pesa ilikuwa inakuja kama so milioni 8, milioni 10, kwa tunagawana milioni 5 5 au milioni 4 4.
Mm. Akili ikaanza kuchemka. Mm.
Basi nikamrudia ile mkaka. Akaniambia mzigo ndo anashusha hivi na hivi na hivi na hivi.
Mm.
Akamwambia basi sawa, subiri nikupe na namba ya sister. Yeye sister aconfirm kabisa ajue ni wewe na umwambie ni mdogo wake na yule Neema ambaye amesafiri, maana walikuwa wanamwamini sana ile Neema.
Uongee naye. Mm.
Basi huyo sijui ni mama walimtafuta, sijui ndo crew yao.
Mm.
Halo, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo mwanangu.
Mm.
Nikaambia amina sister. Nikaambiwa mimi ni mdogo wake na Neema.
Mm.
Namba yako nimepewa, nimeambiwa leo mnakuja kupeleka yale maziwa.
Mm.
Ndiyo mwanangu. Tulikuwa tunamtafuta kabisa Neema tukawa hatumpati. Nikamwambia dada amesafiri, umeona? Kwa hiyo ameniachia mimi jukumu, kwa hiyo unaweza ukananilii. Ukafanyaje? Ukaendelea na mimi. Ah, sawa. Kwa kile kibali kipo, si nani nani. Kibali tena.
Mm.
Nikamwambia haina shida. Basi nitakurudia baada ya muda, subiri tuweke mahesabu yetu sawa.
Mm.
Na nikamrudia ile mkaka, nikamwambia mbona wanasema kuhusu mambo ya kibali tena?
Mm.
Kibali kinatokana wapi? Akasema mpigie ile mbaba, mbaba anaweza akakusaidia.
Yeah.
Haya, nikampigia tena yule baba. Yaani kwa hiyo nacheza na watu watatu. Mpigie baba akaniambia kuna yule kijana,
Kuna sister hapa, kuna mbaba na kuna kijana.
Wewe baba ambaye ndo ambaye anauza mizigo, lakini na ndo huyo huyo.
Mm.
Haya, kumpigia yule mbaba akaniambia lakini mwanangu nilivyokuwa nafanyaga biashara na yule Neema.
Mm.
Neema mwanzo alikuwa na kibali, ananiambia hivyo.
Mm.
Sasa nikamwambia tena kibali cha nini?
Kibali cha nini tena?
Eti kibali sijui cha kushusha hii mizigo, sijui cha kufanyeje.
Mm.
Kwa hiyo inabidi ukate. Nikamwambia hicho kibali ni shilingi ngapi? Aliniambia kibali sijui ni 200,000.
Mm.
Ya, kama sikosei.
Mm.
Akaniambia kibali ni 200,000. 200,000 tena. Sasa nikamwambia haya basi poa, subiri kidogo. Nikampigia nikamwambia bwana mkaka, mbona wamesema tena kuhusu mambo ya kibali?
Mm.
Na kule kibali kinahitajika 200,000. Ah, akasema mbona tena wanazingua, mbona nishakwambia wanafanya kazi kama Neema.
Mm.
Neema wanamjua alikuwa na kibali, umeona? Nikamrudia baba, nikamwambia sasa ina maana hauwezi ukatukatia ukija huku, maana yake tunakulipa hela yako. Wewe si uko hapo dukani?
Mm.
Wewe si ndio unayefanya biashara? Hii biashara na Neema si unamfahamu, sasa ndio hapo namuelekeza.
Yeah.
Nenda wewe kanikatie mimi kibali.
Mm.
Ukija mpaka na pesa yako ya kibali nakupa.
Mm.
Ile baba akaona nimemzidi maarifa akakata.
Mm.
Kukata na Yesu akawa anawasiliana na yule mwenzie ambaye ndio huyo mkaka. Ile mkaka tena ananirudia mimi ananiambia ina maana hapo ndani huna hata 50,000 80,000 tuongezeni tuchangeni tumtumie, maana inaonekana maziwa yamekataliwa kutoka.
Yeah.
Nikamwambia amekataliwaje kutoka? Kama masista, kama yule mbaba ana magari yake akipakia akija tunakutana na masista wanatupa hela. Pale pale na yule mbaba tunampa hela yake ambayo ameenda kutukatia kibali.
Mm.
Biashara zifanyikage hivyo. Nikamwambia sasa ndo anaanza kunichanganya.
Mm.
Akaniambia basi subiri kwanza, kama ni kidogo nimuelekeze nisikie anasemaje. Akakata simu. Sasa alikata simu, baba akanipigia.
Mm.
Hapo nimeshapagawa yani.
Unaiona milioni 4 hii hapa.
Nimeshaenda ndani, nimeshachukua kitambulisho cha taifa, nimeshakipiga picha, nimeenda kuangalia, sijui uliacha hela ndani.
Mm. Kuna hela nilikuwa nimeacha ukaniambia ni hela. Jioni hii tungekuwa tunalia kilio.
Ehe. Kama sio laki ulikuwa umeacha ile pale ndani, ukasema ngoja hii niweke tu hapa.
Mm.
Nikasema hii sijui nikamtumia 80,000. Ina maana hamna M-Pesa hapo karibu. Nikasema sio nikamtumia 80,000. Wewe tuma 80,000. Mimi 120,000 naongezea tunamtumia.
Mm.
Mimi sioni shida kwa sababu tunapokea hela nyingi leo.
Mm.
Aya, nikaona da. Nikasema hapa ngoja nisimtumie yote, nimtumie 50,000.
Mm.
Umeona? Lakini kabla ya kuchukua maamuzi baba akanipigia simu, akaniambia ulinipigia simu, nikamwambia ndio.
Mm.
Nikamwambia kuna mtu amenielekeza, amesema umempa namba yangu. Bora.
Mm. Mchana huo.
Nikamwambia baba kuna mtu amenielekeza, ameniambia umempa namba yangu. Anafanya eti biashara sio ya masista sio ya maziwa kwa mtokeo siku ya shirika. Kwanza babangu kama kaida yake akatabasamu. We Jackie we. Tangu lini masista wakanunuaga maziwa?
Mm.
Nikamwambia nini kwa nini unasema? Akaniambia eti umetokea shirika la si shirika la eti Worldwide si World.
Toa misaada.
Sababu akaniambia ile shirika sasa, ile shirika sio la Biblia jamani.
Mm.
Alafu na mimi kisa ndio nafunguka shirika la Biblia.
Mm.
Akaniambia tangu lini ushasikiaga masista wananuaga maziwa?
Mm.
Masista mbona wanakuaga na ng'ombe? Umeona? Masista mbona wanakuaga na ng'ombe na maziwa? Wanakuta wanakamua wao wenyewe. Yaani tena masista ndo wanaongozaga kwa ufugaji. Ha, akili hapo ndio inanipata. Umeona? Sasa akili inaponipata, nikarudi nikampigia yule kaka. Nikamwambia ehe. Kwanza yule baba tukaa hatuelewani tena, yule ambaye ndo anauza maziwa. Hatuelewani kabisa. Ananiambia wewe nakwambia tuma kibali hapa sasa hivi bodaboda anaondoka. Tuma hela hiyo kaza kibali. Mimi hapa sina, akabadilisha tena gia angani. Mimi hapa tena sina hela. Mimi sina hela, hela yote nimeshushia mzigo nimetoka kushusha hapa nimelipa watu. Kwa hapa nimebakia mweupe hapa nasubiri tu naletea mzigo wenu na mimi nipate hela yangu. Yaani kama vile akaanza kunishtukia yule mzee. Hataki tena eti kwenda mpaka nimtumie hela. Nikamrudia mkaka nikamwambia wewe, yule baba hataki kwenda kukata kibali kama ulivyosema, anataka mpaka tumtumie hela.
Mm. Anataka mpaka utumie hela.
Akasema lakini situmtumie. Nikamwambia mtumie wewe, mimi sina hela hapa ndani.
Mm.
Sasa kwanza nikashtuka hapo, baba ameshanishtua.
Mm.
Akaniambia sasa kama unataka kuingizwa mjini, mimi hamna mtu nimemgea namba yako na pale shuleni kwangu hamna mwalimu anayeitwa jina hilo.
Mm.
Nikasema sasa mbona amesema tu umempa? Tena nilipomuuliza maswali nikamwambia unafanya kazi pale shuleni kwa baba, akanijibu ndio.
Mm.
Yaani kama vile na yeye alikuwa ananichota mimi akili. Sijui alitumia gia gani kwa kweli.
Eh.
Umeona? Nikampiga nikamwambia mimi hapa ndani sina hata hela. Kwa kama unao mtumie, alafu tuje kukutana baadaye ile tunaogawana mimi nakurudishia.
Mm.
Umeona? Ah, sio hamna usifanye hivyo. Nikasema sasa tena lazima nikutumie hela.
Mm.
Hapo sasa ndo nikaanza kuhisi, mbona kama anachezewa yeye.
Kuna utapeli hapa. Mm.
Nikimpigia ile sister tena apokei. Tumsifu Yesu Kristo. Apokei. Yule baba anaye kazi yake kwenda nimtumie hela kati kibali anapiga simu balaa.
Eh. Mm.
Tuma hiyo hela, tuma sijui. Nikaambiaje mwambie ile mkaka ndo akutumie hela mwenyewe. Mimi hapa sina hela hapa ndani. Basi kaenda baada ya hapo apokee simu ile mkaka, so unachofanya sasa sio vizuri. Mimi nimekupa dili si nini.
Mm.
Umeona? Mbona cheka?
Ah, nimefurahi tu eh. Tupe story, tupe story.
Umeona? Akaniambia mimi nimekupa dili alafu hutaki kulichukua hilo dili.
Mm.
Nikamwambia hamna hamna hamna. Hela hapa mimi sina ndani. Kama unataka wewe njoo. Yaani wewe tuma hiyo hela, huyo mzee alipie hicho kibali aje na maziwa.
Mm.
Kwa hiyo wewe unakaa wapi? Huwezi kuja Mbezi. Nikamwambia Mbezi mimi siwezi kuja, mimi nakaa Mbezi Beach. Umje mshushe hapa, mimi nitatoka, tunakabidhiana hela. Basi sawa sawa. Si niliwaweza, sikuona naipokea simu tena hata.
Mm.
Nasema nilihuzunika kinyama. Maana nilikuwa nimesha draft, nilikuwa naingiza milioni.
Ushaiona hii milioni 4 naipeleka hapa, yani nitanunua zangu pale.
Ai. Yaani nilikuwa tayari na malengo. Nikasema hapa kwanza nakuja kumchapa baby surprise.
Mm. Ah.
Naambia, leo nimeingiza kitu ikiangalia kwanza. Naambia angalau nimeingiza bunda 4 nikiwa nimekaa ndani.
Eh.
Umeona?
Kumbe nilikuwa ndo naingiza mjini. Da, ndio hivyo basi. Baada ya hapo wakahisi nimewashtukia, hawakupokea tena simu.
Hawakupokea tena. Basi guys, hiyo ndio story ya mama hapa alivyotaka kuingizwa mjini kwenye biashara ya maziwa. Aliona milioni 4 hii hapa, lakini mambo yakaenda tofauti. Sasa video hii kwa kuwa ni ndefu sana, usiache kuangalia video inayofuata ambayo tutaelezea kisa ambacho na mimi nilitaka kuingizwa mjini. Na nataka nikupe na exclusive. Hivi unajua nishai kutapeliwa Kariakoo?
Lini?
Nitakupa exclusive. Exclusive hii hata huyu haijui, nitaitoa kwenye video inayofuata.
Kweli?
Nishai kuingizwa mjini Kariakoo. Lakini usiache kutazama guys. Subscribe hapo chini, tukutane kwenye video nyingine. Sisi ni JJ Family.